Ndani ndani ndani, na vile ambavyo mnavyoona taswira ni hii studio zenyewe zimepambika, na kwa msikilizaji wetu ambaye pengine yeye ametusikiza sahii tunamwambia kwamba we have moved. Sio tu kusikia, lakini utaweza kusikia, utaweza kutufuatilia na utaweza kuona na kuenjoy ile ladha ambayo sisi huwa tunasikia tukiwepo hapa ndani ya Radio 47. Hapa ndipo.
Naam, Chigogo, msukumo wa kuzindua studio ambazo ni za kisasa za Radio 47 zilitokana na wapi na mnalenga kuwafikia nini baada ya uzinduzi huu?
Samahani kwa hilo Ruga, ni kama sijakuelewa vizuri, tafadhali.
Naomba aha, kweli na nauliza lengo la kuzindua studio hizi mpya za Radio 47 ni lipi na kauli yenu ni gani kwa watazamaji sasa na wasikilizaji baada ya uzinduzi huu wa studio za kisasa?
Lengo letu lilikuwa ni kuboresha zaidi utangazaji wetu, alafu pia tulikuwa tunataka tuweze kupatia msikilizaji wetu an experience out of this world experience, maswala ya audio visual, kwa sababu unajua kuna wakati mwingine mtu unaweza kuwa unasikiza redio lakini unataka kupata ile taswira kamili, kama pengine ni habari, kama pengine ni entertainment, kama pengine ni maswala ya vipindi ambavyo vinavyoendelea hapa ndani ya studio zetu, unataka kuangalia na kutazama. And hicho ndo kilikuwa kitu ambacho sisi tunalenga kama studio. Alafu tena pia tulikuwa tunataka tujiweke among the competitive 3, kwa sababu sasa hivi tuko namba 3 na tunajua kwamba muda si mrefu tukimaliza hata miaka miwili tutascoop position number 1, na si kitu kingine, ni kwa sababu ya dedication yetu. Alafu tena pia tumeweza kuwezeshwa zaidi na studio ambazo zina muonekano kama huu.
Wanasema tu si taarifa tena ya kwamba sasa studio yetu ya Radio 47 ndio bora zaidi nchini Kenya. Hivi Chigogo, tunaomba tu utuoneshe ni nini hiki kipya ambacho studio za Radio 47 kiko nacho ambacho studio zingine hazina hapa nchini Kenya.
Kitu cha kwanza ukiingia tu kwenye studio hizi, muonekano wenyewe uko tofauti sana. Hata wewe mwenyewe Ruga nafikiri utashuhudia ukiangalia tu vile ambavyo studio zetu zinaonekana. Alafu kitu cha pili, tuko na cameras ambazo ziko 8K. Wachana na ile 4K ama sijui ile 1080 ambayo watu wamezoea. Sisi tuko 8K kama Ulaya kule. Kwa hivyo tunaweza tukastream. Unatufuatilia YouTube, unatufuatilia Facebook, unatufuatilia kwenye Instagram, kwenye website yetu. Alafu pia mwangalia muangalio wetu. Sauti zenyewe zimeboreshwa, microphone zenyewe ziko bora. Alafu sasa hichi kifaa inaitwa console. Whatever we are using haiko kwingine.
Of course.
Wengine wote bado wako manual. Watu wanang'ang'ana, mtu anang'ang'ana kuvuta, anang'ang'ana kuvuta. Sisi hatuna hatuhangaika.
Umesema hii ni console, alafu ile ingine ni mixer.
Ndio ile ingine mixer.
Ni mixer.
Hii yetu ni console. Kwa hivyo sisi hatuna tashwishi. Alafu pia pale kwa DJ, kwa sababu tunapenda sana masuala ya muziki and entertainment, ile ni state of the art DJ mixer ambayo haipo kwingine kokote.
No way.
It's nowhere else. Ukiangalia screen zile, yani hata vile ambavyo tunafanya kazi, this is the best working environment, na tuna promise kwamba yule ambaye anatusikiza tutampatia quality.
And of course kuongezea ni kwamba interview zetu sasa tutakuwa tunafanya kote duniani live, na tuna stream wherever they are, tuna stream hapa live.
Labda naomba niongeze swali jingine kwenyu Jafe na Chigogo. Hivi mkitupatia mtiririko wa Radio 47, je, kuna mpango wa kubadilisha programu ya Radio 47 kuanzia sasa?
Kufikia sasa tuko na mipango na tutaki sasa hivi kurusha hewani kwa sababu unajua wanaweza daka juu kwa juu, lakini mtaanza kutazama, mtaanza kusikiza vitu vipya, energy tofauti.
Naam, Chigogo, tunaomba mtiririko wa programu ya Radio 47 labda kuanzia asubuhi hadi jioni. Ni kipi tutarajie sasa ambacho tutakuwa tukiona live?
So asubuhi tumepanga vipindi vyetu kwa sababu unajua lazima upate kirutubisho cha roho. Kwa hivyo tunaanza na Mama Taifa Eva Mwalili ambaye yeye asubuhi every single day kuanzia saa 10 mpaka saa 12 yuko hapa na anaombea studio zetu, anaombea msikilizaji, alafu tunapata kirutubisho. Tukitoka pale tunaingia tunakula bonge moja la breakfast. Yani this is the most amazing breakfast show ambayo haijawahi kusikika ever.
The big boys of radio wako ange kuanzia saa 4, kuanzia mwendo wa saa 12 all the way to saa 4. Alafu sasa saa 4 mpaka saa 7 ni mimi Mkamburi Chigogo pamoja na MC Jafe. Tunaingia hapa ndani ya the biggest baddest dopest mid morning show East and Central Africa. Haijai kutokea kwingine. Tunarutubisha, tunaleta ladha, utacheka, unapata pesa, alafu pia conversation zetu ni amazing sana. Tukitoka sisi, Manucho the young baller ama rais wa vijana anakuwa akiingia, alafu pia mtakuwa mnamuona live. Kama Manucho ako na wageni, pia sisi wote kuanzia asubuhi, kama mtu ako na mgeni unamuona. Kama maybe tumeleta hapa Rais William Samoei Ruto breakfast show unamuona. Kama sisi tumeamua tulete Mama County unamuona. Kama Manucho ameamua alete maybe tuseme Randall unamuona. Yani kila kitu unatazama. Alafu baada ya hapo tunaingia sasa Maskani 47, ile drive show ambayo inakupeleka nyumbani swafi sana. Mbaruk na Billy Mia pia nao watakuwa hapa, alafu tunapandisha kwa Dr. Ofweneke, alafu tuna wind it up pale kwa Kate Kulo Mwasi wa Ingo.
No, Ingo.
Ndio
Naam, safi kabisa. Labda sasa swali la mwisho kwako Ome, hivi navyo mmewapangia nini wasikilizaji wenu? Labda sasa kwa upande wao mnatarajia nini kutoka kwao? Mmetuambia ambacho mtakuwa mkitupa sisi, lakini sasa sisi nasi mnatarajia nini kutoka kwetu sisi kama wasikilizaji na watazamaji?
tarajia yani ile support ambayo wametupatia wazidi kuiongeza mara maradufu, isikome, isipunguke, wazidi kutuenzi, wazidi kutupenda, kwa sababu Mswahili anakuambia bandu bandu hubandua gogo. Kwa hivyo tukishikana sisi na wao, hili gogo tutalibandua na tutaweza kufika position namba 1. Alafu tena bado tunawaambia wazidi kutuenzi, kwa sababu sisi tunawaenzi, kwa sababu bila wao basi sisi hatunge kuwepo hapa na hatungepata ile position ambayo tumeweza kupata. Kwa hiyo tunawapenda sana wale wote ambao wanatuenzi, wale wote ambao wanatufagilia, wale wote ambao wanasema kwamba sisi ndisi, kwa sababu bila wao we are nothing man. So we really really thank and we appreciate them so so much. Waendelee hivyo hivyo.
Naam, safi kabisa. Kauli yako ya mwisho Jafe, unapendeza sana kutoka upande huu.
Bora hapa ndipo. Tatu bora hapa ndipo.
Ruga anakuona tu wewe, anakuambia ndio umependeza.
Nasema nimependeza.
Mimi hajaniambia nimependeza Ruga.
Napendeza zaidi na asanteni sana tukiwapokea moja kwa moja kutoka studio mpya za Radio 47. Asanteni sana kwa kauli hizo, na bila shaka ndio sura mpya ya studio za Radio 47. Utakuwa pia ukiwapata kwa njia moja kwa moja. Sasa wanaiyo fahari ya kusema unatupata moja kwa moja kama upande huu wa runinga ya TV47. Aidha mtazamaji, si siri tena ya kwamba Radio 47 ndicho kituo cha redio ambacho kinazidi kukua kwa kasi mno na watazidi na kuzidi. Kufikia hapo mtazamaji, naomba tukimbie uwanjani.